Naam, asante sana Reginald Ndeseka. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha mfumo wa utendaji kazi kwa watumishi wa umma wenye lengo la kuongeza ufanisi kwa huduma zitolewazo kwa wananchi. Ameshangazwa na kitendo cha baadhi ya watu kubeza hatua za uhakiki wa watumishi hewa pamoja na vyeti, akisema wapo watu waliojaza nafasi bila kuwa na sifa stahiki. Irene Mwakalinga kutoka Iringa anatujuza zaidi.
Simbachawene alikuwa anazungumza kwenye hadhara ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa katika siku ya kitivo cha sayansi na elimu na kusema kuwa zoezi la uhakiki wa vyeti ni endelevu ili kutoa fursa kwa watu wenye sifa.
Tunakusanya kiasi cha bilioni trilioni 1.23 inacheza hapo, lakini mishahara peke yake ni 70% ya hizo, halafu watu mnaandamana. Nchi yetu ni maskini, na ndio maana mnaona rais anakazania watu kulipa kodi, anakazania kuondoa vyeti feki, anakazania kuondoa watu wazembe, kwa sababu liweji bili hili pamoja na ukubwa wake bado ufanisi katika utumishi wa umma hauko sawa sawa. Kweli sio kweli?
Waziri huyo wa TAMISEMI akatumia fursa hiyo kuvitaka vyuo vikuu nchini kuongeza udahili wa wanafunzi walimu wa masomo ya sayansi ili kuziba pengo la upungufu wa walimu zaidi ya 1000 wa masomo hayo wanaohitajika nchini.
Dalili tosha kwamba ukitaka kusoma usijisomee tu, usijisomee tu, soma kitu ambacho kiko sokoni. Mahitaji ya walimu wa sayansi, wa kemia, fizikia, biolojia na hisabati ni kubwa kwa sasa, na upungufu tulionao wa walimu wa masomo haya ni 22,919.
Akitoa taarifa ya chuo hicho, makamu mkuu wake Profesa Joshua Mademla ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupunguza viwango vya kodi kwa vyuo binafsi, huku mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza akiwahakikishia ushirikiano sekta binafsi.
Sasa kodi hiyo inatulemaza kweli kweli, kwa sababu sisi tunapata tuition fee. Sasa tuition fee hiyo ndo inaendesha mambo yote pamoja na mishahara.
Serikali inaamini kwamba mnachokifanya kiko kwenye ubora unaostahiki, na hivyo niwatie moyo, niwatie shime kwamba endeleeni, maana mko kwenye njia sahihi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.